Unaweza jua aliuza pesa ngapi?
Sijui ile pesa aliuza, lakini mimi najua nipatie shilingi ngapi? 200.
200 bob, 200 shillings ulipewa.
Shilingi 200. Na akaniambia utakuwa kila sawa sawa. Lakini siku ya pili sikuwa kona ene. Hiyo 200 nitoka hapo kwangu nikaenda nikachukua kanusu yangu na tusigara. Hiyo maneno
Unataka kuniambia nilikuwa unataka kuniambia nilikuwa nalea mtoto wa Priki?
Kama nilikusaidia.
Kwani ulikuwa unalea wa nani?
Yes.
Kwa nini una pretend?
Yaani nalea mtoto wa Priki na hujai niambia, ona mama.
Wewe msichana.
Acha msichana nini?
Le mliongea na rafiki yako akakupeleka kwa hiyo boma ya kijana yake. Kuna masharti yoyote ambaye alikupatia ama kuna vitu zozote ambazo alikuwa anakuambia utoe kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo kwa kijana umpelekee?
Aliniambia.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiri guys, kama kawa kama kawaida, mjoko yote tunafaa, mjoko yote tunafanya guys. Unajua daktari amefanya kazi yake manzi na amesema ni step by step, unaelewa? So ametuambia mambo mingi hapo. Kumbe mama ya Judas alikuwa ameuza mtoto, unaelewa? Na sasa daktari akasema ataleta baba ya Judas pia aleta Violet akuja tuambie story kama walikuwa wanafanya hizo vitu, unaelewa? Ya from there utachukua hatua na umesema kwanza utakinga pia mtoto, si ndio daktari?
Yes.
Ya na unajua unafanya kazi mzuri na uendelee kusaidia watu hivyo hivyo, si ndio daktari? Ayo kwaje sasa?
Yes, niko salama. Nimeona wamefika.
Wamefika.
Wamewasili na nashukuru sana.
Haya.
Habari ya mzee?
Poa sana baba. Ndio.
Umewasili.
Kabisa.
Asante. Haya, karibu karibu.
Unajua huyu?
Huyu huyu unamjua. Nishamuona kwa TV huko. Huyu ni hatari. Huyu anaona mpaka roho ya mtu ndani. Huyu mbaya sana.
Haya. Violet uko salama?
Niko salama kabisa.
Haya, poa.
Haya, sana nimeshukuru sana. Mmekaribishwa mzee. Unajua huyu?
Ndio, huyu namjua.
Ni nani kwako?
Bibi ya kijana yangu.
Bibi ya kijana. Ako na watoto ama ako na mtoto?
Ako na mtoto mmoja. Kijana.
Kijana.
Ndio.
Unaweza jua sehemu ambapo ako?
Siwezi kujua.
Na unaweza jua sehemu ambapo iko mzee? Mzee unaweza jua mahali mtoto yake ako?
Ukweli.
Vile mimi najua, jua mtoto aliuzwa na bibi yangu.
So mtoto aliuzwa.
Aliuzwa.
Na mbona hujaisema?
Nikuogopa kutandikwa.
Mjukuu wangu aliuzwa.
Bibi yangu.
Mama Judas umeuza mtoto?
Kwa nini unaiongea hapa?
Mama Judas umeuza mtoto?
Unaiongea hapa kwa nini?
Wacha tu.
Wacha kutishia mzee, kwani umeuza mtoto? Ujibu swali. Jibu swali bana.
Tulia tu, mambo ni mingi hapa wewe hujajua.
Sawa, wacha tuendelee. So mzee, umesema umeconfirm kwamba mtoto aliuzwa.
Aliuzwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo budget unaweza jua mahali aliuzwa mtoto?
Mahali aliuzwa sijui.
Hauwezi jua mahali aliuzwa.
Yeye mwenyewe ndiye anajua mahali alimuuza.
Ni nini mlikosa? Ni nini mlikosa kusema ukweli?
Sasa yeye amesema hana shida pia anagongwangwa so
Hata hawa wanajua mimi, hata hawa wanajua.
Hata kama
Sikuwagi na raha kwa nyumba.
Wakati aliuza, unaweza jua aliuza pesa ngapi?
Sijui. Sijui ile pesa aliuza, lakini mimi najua nipatie shilingi ngapi? 200.
200 bob, 200 shillings ulipewa.
Shilingi 200. Na akaniambia utakuwa kila sawa sawa. Lakini siku ya pili sikuwa kona ene. Hiyo 200 nitoka hapo kwangu nikaenda nikachukua kanusu yangu na tusigara. Hiyo maneno ikaisha.
So ulipewa 200 shillings.
200 baba.
So hujui mtoto aliuza pesa ngapi?
Sijui aliuzwa ngapi.
Mama Judas unauza mtoi.
Ujue mahali utalala. Unanijua?
Acha kutishia mzee, acha
Unanijua? Kwa nini unasema hiyo maneno hapa?
So daktari hakudanganya venye alisema ulipewa shilingi 200.
Hajadanganya.
So daktari kazi yako iko sawa kabisa.
Nilikuwa nimeona mtoto wangu, nilikuwa nimeona alipewa 200 na nikaona pia ni mzee ambaye hana sauti kwa boma yake.
Na kila kitu imekuwa
Lakini
Unakalia hadi
confirmed.
ni kitu ambayo tutaongea kando na yeye, nitashughulikia yeye nione vile atasaidika.
mzee.
Sasa alikuwa anakataa, amekonfirmiwa. Sasa acha nione upande wake.
Na akisema ukweli hivyo ndio vizuri.
Na amesema ukweli, kesi inakuwa rahisi. Habari ya mtoto yangu?
Na niko salama daktari.
Mko salama? Sawa sawa, naona nimeshukuru sana umefika kwa kikao. Nilikuwa nataka kuna kesi ambayo tunashughulikia hapa.
Kesi? Kwani nimekosa ama?
Kuna kesi ambayo najua huyu kijana.
Huyu ni Msafiree.
Kuna mambo ambayo mmekuwa mkifuatilia na pia mimi nimekuja kufuatilia nione penye naweza saidia. Sawa sawa.
Kufuatilia kama nani kwani na hizi ni mambo zetu?
Truth teller, yeye ni wa kusema ukweli na kuconfirm kila kitu.
Yes. Sijakuongelesha, naongelesha huyu.
Mimi nakujibu.
Na ndio maana niko hapa.
Si ni sawa.
Mtoto yangu acha niongee na yeye. Mimi ndio ndaezana na yeye. Sasa kuna ndoa ambayo ulikuwa sawa sawa.
Ai, bana, acha kunichanganya. Kwani unajua aje ndoa yangu wewe? Hata sikujui unakaa, sijui umevaa nini.
Kuna ndoa ambayo ulikuwa, kuna ndoa ambayo ulikuwa na kuna watoto uliacha huko sawa sawa.
Unajua aje mambo zangu wewe?
Amejua aje basi? Ulikuwa umeolewa mahali.
Ah, inakuwa ni amejuaje nye mimi hadi simtambui, sikujui, who are you?
Nataka tupatie story ama chochote ambacho kimekuwa kikitokea katikati ya kwa ndoa yako mahali ulikuwa mpaka penye ulijikuta kwa boma ya Priki.
Priki.
Sawa sawa.
Ndio hivyo sasa.
Chochote ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati naomba unielezee.
Umemwambia ama Na kwani anajua aje mambo zangu?
Kumwambia nini?
Anajua ndoa, boma, kwani anajua aje? Hebu niambie nijue, juu hadi sijui.
Uko tayari kutuambia ama unataka tufanye nini mtoto yangu?
Na sasa mimi nakuambia aje na sikujui shwali. Yaani unatoka tu from where ati nikuambie. Ona huyu.
Unajua mahali ulikuwa unafanya kazi kama msichana wa ndani?
Eh, sinajua, siwezi kosa place yako.
Unafanya kazi kwa boma?
Eh, nilikuwa nafanya kazi kwa boma, ya nyumba.
Ya nyumba? Sawa.
Kazi ya nyumba. Kuna mtoto yote ambaye alikuwa kwa hiyo boma?
Eh, si nilikuwa nachunga mtoto wa 10 years. Eh, kijana.
Kijana ama msichana?
Kijana. Unajua mtoto kwamba alikuwa wa Priki na alikuwa ameuzwa kwa hiyo boma na rafiki yako.
Ati Priki. We, madam.
Wacha kujifanya unashtuka.
Ah, mimi si we, kwani uliuza mtoto kwa ile boma yenye ulini?
Inakuhusu nini?
Kwani uliuza mtoto kwa ile boma nilikuwa naishi?
Si ulikuwa umeenda kazi?
Na sasa ai, sijakataa ni kazi lakini hukuniambia ni mtoto wa Judas.
Ulikuwa umeenda kazi. Nilikutafutia kazi na ukafanya?
Sijakataa, si nilikuwa nafanya kwa sababu vile tulielewana.
Wacha maswali.
Sasa maswali gani acha kuniboo yani?
Wacha maswali. Sawa.
Yani unauza mtoto. Yani kumaanisha vitu yani oya, unataka kuniambia nilikuwa ulikuwa unataka kuniambia nilikuwa nalea mtoto wa Priki?
Jisemee yako. Nilikusaidia.
Kwani ulikuwa unalea wa nani?
Yes. Nalea mtoto wa Priki na hujai niambia, ona mama.
Ah, wewe msichana.
Acha msichana nini hizi?
Wewe maelewano kwa wezi. Nyinyi hamuelewani wezi.
Mimi sio mwizi. Acha amalize pati yake aniambie.
Anakuambia nini? Anakuambia nini saizi?
Na Tulia, mimi nimekuja kusikiza, unacheki. Acha nisikie nijibu maswali. Si ameniambia anataka nijibu maswali.
Tunataka utuambie ukweli.
Nataka mjukuu.
Mjukumu gani tena?
Daktari.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia kwamba hiyo boma ambayo ulikuwa umeenda kufanya kazi huko, ambayo ulipelekwa na rafiki yako, huyo mtoto ambaye ulikuwa unachunga, ulikuwa unaangalia ni mtoto wa Priki na alikuwa ameuzwa hapo na mtoto na rafiki yako sawa sawa. Na hiyo ni kati tu ya vitu ambazo zimekuwa zikiendelea zenye hujui, na ndio maana tumekuambia kama kuna chochote ambacho unajua ambacho kimekuwa kikitendeka kati ya ndoa yako na mpaka vile ulijikuta kwa boma ya Priki, kama unaweza tuelezea ni nini imekuwa ikiendelea hapo, ndio tujue ukweli penye iko na tujue vile tunasaidiana sawa sawa.
Niseme ukweli.
Na baada ya hapo vitu ambacho vimepotelea hapa katikati ambayo ikiwemo hiyo mtoto ipatikane sawa sawa.
Mimi nao sijakataa, sawa vile umesema, nilikuwa nafanya kazi kwa nyumba. Nilikuwa na watoto watatu na bwana, lakini unajua tu hizi mambo za ndoa kuna kukosana. Si tukakosana na bwana, mimi nikatoka nikamwachia watoto. Nikasema acha nikuje kwa huyu madhe juu ni beshte yangu. At least anaweza nisaidia kama nikaenda nikamwomba advice, nikamwambia hey, madhe ni aje. Nimepoteza kazi na nataka unisaidie. Si hata uniconnect nipate kazi ingine. Si akaniambia kuna mabeshte wengine wake wanataka mfanyikazi. Sasa kwa hiyo boma nilienda kufanya kazi, ni wazee, ni wenyewe ni wazee na wako na mtoi kijana. Sasa kaniambia, oya, kazi yako hapa ni kuchunga huyu kijana sababu nikasema si ni saa.
So ni kama kazi ya nyumba tu.
Ilikuwa tu kazi ya nyumba. I think kijana ndo was the main nini, was the main job. Sasa si hawakuwa hawa watu hawezi mchunga juu ni wazee. Nikasema acha niende nifanye kazi. Si nikafanya kazi, nikafanya kazi. After one month, huyu madhe akakuja akaniambia, Violet, kuna deal zingine hapa nataka tupige, tatuletea do poa.
Ulifanya kazi huko one month.
Nilifanya kazi huko one month. Ndo sasa huyu madhe after kupata mshahara wangu ya kwanza, huyu madhe akakuja akaniambia ako na deal anataka tupige, itatuletea do poa. Si nikakuja. Tukakaa chini tukaelewana. Akaanza kunieleza kuna kijana anaitwa Judas, ndo huyu sasa. Ati huyu kijana ako single. Nikamwambia ako single, huyu kijana mzuri. Sema akaniambia eh. Akaniambia huyu kijana alikuwa ameolewa na bibi, na huyu bibi ni mzee. Kumaanisha nataka ukuje ujifanye huyu bibi, ujifanye vile unampenda, ndo at least nipate mali, unacheki. Sababu shosho huyu mama mzee alikuwa amejenga na wakamfukuza, hata hawakuwa na mtoto. Aliniambia hawana watoto. Si mimi nikakubali, nikasema ah, juu hata nimekosana na bwanangu, Judas pia ako hapa, ako single, boma iko smart, acha ni give in. Tukakubali, mi nikaingia, nikaenda, akaniambia Judas ako na nyumba Nairobi.
Nairobi. Sema oh, ako na nyumba mbili. Sasa juu mimi pia nikaona tulikosana na bwanangu, kijana ako single. Nikasema acha nikakae na yeye Nairobi. Si nikakaa na yeye Nairobi, nikakaa na yeye Nairobi after 3 years. Tukarudi nyumbani. Huyu mama akaniambia ati after 3 years ndo sasa ile day huyu msichana akakuja akaniambia ati ni bibi yake. Unajua nilishangaa. Bibi yake vipi na hadi sijai muona. Mimi sijai muona. Mimi hiyo boma hata hizo mambo za mtoi mimi sijui.
So umesikia mtoto aliuzwa na malienda kufanya kazi ndio ulikuwa unalea mtoto.
Imagine hadi nashangaa, kwani we mama, kwani unafanya
So hao watu walinunua huyo mtoto wa Priki.
Sasa ndo nashangaa, kwani hii boma, kwani wewe madhe ulinipeleka kwa boma yenye mtoto wa Priki?
Inakuhusu nini?
Na sisi sasa hukuniambia, hukuniambia
Inakuhusu nini?
Inamuhusu nini na inamhusu, unauliza nini?
ni mtoto wa Priki manze.
Inamhusu nini na mtoto umeuza mtoto wangu?
Yaani madhe
Anasema mtoto wako
Unapeana mtoto wangu na unakuja
yani madhe
na yeye amekataa watoto wake.
na bado wewe ndio unaniletea kama bibi yako. Na bado wewe ndio
hii madhe
Si umekana watoto wako?
unaniletea kama bibi yangu.
si deal tulipiga aje?
Deal gani?
Tulipiga aje?
Mlipiga deal ngoja.
Deal na nani?
Sawa yenye basi
Na nani?
Ngoja.
sijakataa.
Ulipiga deal gani na huyu msichana?
Na nani? Nilifanya deal na nani?
Mimi nilikwambia sawa, mimi sawa nilikwambia niko na
Na wewe? Wewe ni
Acha aeleze,
watoto.
msichana mkora.
wacha aeleze.
Sawa nilikwambia niko sawa, sijakata, nilikwambia niko na watoto watatu. Na bwanangu tumekosa. Si at least mimi nilikwambia ukweli. Na wewe ukaniambia Judas.
So alikwambia usiambie Judas uko na watoto.
Aliniambia nisiambie Judas, si wewe ndio uliniambia nisiambie Judas ako na watoto jua, niko na watoto jua hata nikubali, unaona?
Nikakwambia hivyo.
Si uliniambia,
Si lazima mbona unanifanyia hivyo?
Mimi nikakwambia hivyo.
uliniambia niseme hivyo, acha hizo ba.
Msichana mkora.
Na si uli
Eh?
So deal zenu mlikuwa mnapiga aje?
Wewe ni msichana mkora.
Kila mtu ni mkora.
Sasa simi nikamwambia Irene hadi nilimwambia niko na watoto watatu. Aliniambia nisiambie Judas hii story sababu Judas hata nikubali. Sababu alikuwa hao ni watoto wangu, si mimi afadhali wewe ulinipeleka kwa boma yenye unaenda unauza hadi mtoto wa Judas surely.
Watoto wenye ulikataa.
Mungu niambia Judas ako na mtoi.
Wewe unaingilia wapi hapo?
Wakora. Hao wawili ni wakora.
Unaingilia hapo?
Sasa
Hao ndio
Sisi sio
umeona sasa bibi uko naye?
wameshikana.
Huyu ni mkora hata mimi wacha ninyamaze, wacha ninyamaze, unaona?
Yes.
Sasa usiogope.
Eh.
Usiogope. Wewe usema kila kitu.
Mimi si nimekwambia nitakushughulikia mzee.
Wewe usiogope.
Kwa nini unaogopa?
Eh?
Ni mkora bana.
Ongea.
We.
So daktari.
Sasa wacha ni mtoto wangu.
Yaani mambo zako tu unafanya peke yako surely. Na mimi vitu zangu nikifanya tu nakuambia yani wewe
Hiyo haikuhusu.
So ulikuwa
hata hiyo mtoto huwezi niambia surely, hata hiyo pesa tugawane. Na siku na pia mzae.
sasa si aliuza.
Wewe si uko na watoto wako, unataka kuuza watoto wa wengine.
Lakini sasa kama yani unauza watoto wangu sasa wangu ungewafanyia aje?
Imefika hapo. Kwa nini usichukue wako uuze
Acha.
Angalia.
ugawe pesa?
Lakini wewe umeuza wako, mimi umesikia wangu niliachia bwana yangu kwa nyumba.
Baya.
Wewe hata unafaa kuchapwa vibaya sana.
Kuchapwa
Wewe.
Hawa
mimi
Wewe.
wameshikana wawili kuuza
Wewe.
hatujashikana, mimi siwezi uza
mali ya mtoto
Wewe.
watoto wangu. Huyu mama ni mjinga, nauza je?
wangu. Mumeshikana wewe na huyu mama kuuza mali ya mtoto wangu.
Huyu mama ni mjinga, nauza je?
Sawa, tulieni basi.
Wacha tuongee mtoto wangu.
Daktari ongea.
Yes.
Vile mliongea na rafiki yako akakupeleka kwa hiyo boma ya kijana yake, kuna masharti yoyote ambaye alikupatia ama kuna vitu zozote ambazo alikuwa anakuambia utoe kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo kwa kijana umpelekee?
Aliniambia sasa after niambie Judas sina watoto. Hiyo sasa ilikuwa nimwambie ndo at least anipende zaidi. Sasa after kumpenda kumuingiza box, Judas ataniamini ati mimi ni bibi yake. Sasa si kuna vitu tutakuwa tunashare na yeye. Sasa hizo vitu tutakuwa tunashare na yeye, mimi nichukue nipelekee mama yake. Hivyo ndo aliniambia. Si tukaelewana ati nikikuletea pia mimi utanipea share yangu.
So kuna vitu ambazo ulikuwa umeshapeana.
Mimi nilikuwa nimeshampea zingine, lakini yeye hata yeye anashangaa anafanyaje deals zake za mtoi na mimi sijui.
Mimi.
Anakula pesa, yaani unauza mtoto, unauza siwezi mpatia kwa sababu
So kuna vitu zingine hujampea?
Ati?
kama unauza mtoto, kama unauza mtoto, kama unauza mjukuu wako sasa wangu ungewafanyia nini?
Ati? Ati utafanya nini? Au utafanya nini? Unasema utafanya nini?
Siwezi kukupatia, kupatia.
Unanijua wewe?
Na sina kwani si tumekaa for long na kujua, acha ujinga.
Unanijua? Unanijua?
Na sina kujua tumekaa
Sasa mmegeukana sasa.
Wacha aeleze, wacha aseme ukweli kwa sababu naona ni vitu mingi sana umenificha.
Ukweli gani?
Ni vitu na ni
Hakuna ukweli hapa.
Huyu mama yako ni huyu mama yako ni mkora.
vitu gani zenye ashakuleta? Ni vitu gani ashakuletea umekuja kuweka?
Hakuna ukweli hapa, hakuna ukweli hapa.
Ukweli, sema ukweli, ukweli.
Unaweza panga njama ya kunibia mimi mtoto wako. Ni nini yenye sijafanya huko nyumbani?
Siwezi, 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 siwezi.
Basi ni kujifanya.
Wacha niongee.
Ni mbaya. So acha daktari
Mama ni mbaya.
Fanya.
awaongeleshe.
Wacha niongee tafadhali.
Nauza mali ya mtoto wangu.
Sawa sawa. Wacha niongee.
Mnashikana na huyu. Nyinyi ni wakora.
Mimi mambo, imagine madhe, mimi mambo za kuuza mtoto sijui. Hakuni ajai niambia.
So umekuwa ukilea kazi.
Wacha niongee.
Mimi nimekuwa nikilea
Daktari
Daktari,
mtoto wa Priki
atatatua.
acha daktari
hata bila kujua.
Daktari atatatua.
awaongeleshe.
Wacha niongee. Na nataka kuongelesha watu wawili. Sawa sawa. Mtu wa kwanza ni Mama Judas. Sawa sawa. Kiti ya kwanza na ambayo nataka tumalize hapa saa hii. Nataka utuelezee kwamba uliuza mtoto pesa ngapi? Uliuzia nani? Na ako wapi? Sawa sawa. Alafu chochote ambacho ulipewa na huyu msichana kutoka kwa nyumba ya Priki zirudi.
Period. Priki, mnipe vitu zangu.
Sawa sawa.
Wangu arudishe
Alafu tukirudi kwako, chochote ambacho umebaki nacho ambacho umeshatoa kwa nyumba ama kama ni document yote ambazo ulikuwa umeshachukua, Tunataka zirudi.
Ai,
Sawa sawa.
Kila
ati
Na
kitu.
zirudi aje?
tamaa, acha nikuelezee mtoto wangu.
Sio zako, mimi siwezi rudisha.
Wacha nikwambie.
Sio vitu.
Huyu ni
Sawa sawa.
Ai,
daktari.
Tulia tu.
daktari my foot.
Wacha tuongee. Wacha niongee. Na kiburi ya wewe hiyo mama mwanamke ambaye umekuwa mnapiga naye deal, kwa sababu umeona amefanya deal zingine kinyume na wewe, ama kuna vitu ambazo amefanya na haja kuinclude kwa hiyo mambo amefanya. Sasa hii kiburi inafanya sasa vitu ambazo umechukua hautaki kurudisha.
Ndio hivyo.
Tafadhali tusifike hapo kwa sababu hiyo inawahusu nyinyi peke yenu. Sawa sawa.
Hata kabla
Sawa sawa. Ingekuwa umechukua nani yake iko sawa. Lakini kwa sababu umechukua nani ya Priki, tafadhali hapo haina kesi.
imagine.
Si tulibadilisha jina.
Sawa sawa.
Si kuna vitu zingine tulibadilisha jina, tukaeka jina zilikuwa za Priki zingine tukabadilisha jina.
Ana ana confirm.
Hakuna deal nimefanya na mtu hapa.
Uliniam si tulikuwa na wewe.
Deal gani hizi mlifanya?
Hakuna.
No bro.
Eh?
Ameconfirm kila kitu.
Wacha tu niulize Judas.
Hakuna.
Bro, document za nyumba na vitu zingine za biashara zote unajua mahali ziko?
Eh? Eh? Vitu ziko kwa
Jibu swali.
Ziko. Ngoja ajibu.
acha nikwambie. Document zote ziko kwa nyumba. Mama alikuwa ananisukuma kila wakati ananiambia nibadilishe title deed ya nyumba yenye tuko nayo Nairobi.
So unajua mahali ziko?
So zilikuwa ziko kwa nyumba.
Umeiziangalia?
Eh? Ninaweza sijai, ni masiku zimeisha lakini najua ziko kwa nyumba.
So hiyo zimeenda, tunasikia wanaongea madili.
Mimi ndo nasikia hata nashangaa hapa saa hii that huyu amekuwa akituma vitu zangu anachukua.
Kwani unaniruka?
Ah!
Ah, mbona lakini
Maka ulibadilisha jina, wacha niwaambie. Nataka nyamazeni msikize vizuri.
Hakuna kitu nimefanya. Hakuna kitu nimefanya.
Daktari yuko hapa.
Yani deals, kuna deals zingine chini ya maji unafanya ndo uone huyu msichana ni
Hakuna.
Wewe mbona unatumwa kufanya vitu kama hizo?
mjinga. Lakini si tulielewana tu vizuri vitu zingine.
Wewe unaona unafanya vizuri.
Lakini si mimi hapa usiingililie.
Kukula pali hata mjatengeneza.
Si hapa tulikuwa watu wawili tukielewana. Vitu nusu zake nusu zangu.
Sasa mbona
Na unaweza kuwa msichana mjinga aje unafanya vitu kama hizo alafu unakuja kudanganya hapa.
Ya, oh, Soli unaona mtoto ni mjinga
Eh?
Wewe
Kwa nini unakuja kudanganya?
umeniuliza.
unaona hata wewe si ni mama mjinga,
Wake.
daktari, sasa
unauza aje mtoto?
Yes.
wacha tukupee time.
Wacha daktari Unauza mjukuu wangu.
Unauza aje mtoto?
Daktari.
Yes.
Wacha daktari afanye
Hapana, unauza aje mtoto?
Mimi nakwambia
uamuzi wake.
Ah, wewe kwanza wewe ni mjinga,
ukweli.
Unapeana aje mtoto wangu alafu
Wacha
unauza
uniambie
kubembeleza hawa watu.
mjukuu wangu.
Tulieni basi.
Anawabembeleza bure. Daktari unabembeleza hawa watu bure.
unaniharibia ndoa.
Daktari unawabembeleza bure.
Yes.
Mimi nimeinsist nika insist ukuje hapa juu ya kitu moja.
Acha daktari aongee.
Daktari
Daktari.
Sasa kitu ya kwanza ambayo nimeangalia kwanza, mama ya Judas haiko tayari kusema aliuza
Kweli.
kiburi
pesa ngapi na kusema ukweli yoyote. Sawa sawa.
Sema ukweli gani? Si nishasema.
Wewe ni mama mjinga.
Kitu ya pili, huyu msichana kwa sababu ameona mama Judas amefanya biashara yake bila kumuhusisha, sasa anataka kukatalia vitu ambazo alikuwa ameshachukua mwanzo.
na sio zake.
Sawa sawa, ambapo sio zake, ambapo hizo vitu ako nazo na hazihusiki.
Sasa nirudishe aje?
Sawa sawa. Na kwa sababu pia mimi naangalianga kazi ambayo nafanya, huwa nafanyanga step by step. Sawa sawa. Huwa nafuata protocol fulani, na kwa saa hizi uhai wa mtoto ni muhimu kuliko mali yote. Sawa sawa.
Kabisa.
Na si ati nikisema uhai wa mtoto ni nzuri, sasa simaanishi sitashughulikia hii mali zingine. Sawa sawa. Na maanisha kitu ya kwanza ambayo nataka kufanya, nataka nishughulikie kwanza mambo ya mtoto. Na hata kabla tuanze kazi nilikuwa nishaekea mtoto kinga.
Tafadhali.
Sasa usikuwe na wasiwasi.
Nashukuru daktari, nashukuru sana.
Sawa sawa. Sasa kitu ya kwanza nataka ni tujue ukweli, mali mtoto wako ako wapi, aliuzwa wapi na aliuzwa pesa ngapi.
Ako sawa?
Muuza mtoto.
Na hiyo ndio kitu ambacho nataka niongee na mama
Kwa
Uliuza,
sai sai
Usijaribu kusema
uliuza.
Atuambie.
atuambie mahali iko. Sawa sawa.
huko.
Na kwa sababu nimeona kuna kiburi na nataka tuende hiyo njia ingine, mimi niko tayari. Sawa sawa.
Utatoa.
Wacha nikwambie daktari.
Utatoa.
Yes.
Mtoto ako kwa anko ya
Hata wewe
Mimi
Judas.
utafikiwa.
Ai, wewe
daktari,
Yes.
toa pesa.
wacha kubembeleza. Mimi nakupea ruhusa saizi kama mama mtoto, kama mwenye ameolewa kwa hii boma, kama mwenye mali, nakupea ruhusa daktari.
Afanye nini? Yes.
Kazi yako nimeiona. Saizi nataka kuona live. Nataka huyu mama apatiwe punishment.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Nataka unipatie command. Wacha tuache kwenda mambo, tuache kufanya mambo mingi.
Hakuna.
Nataka unipe command saizi. Saizi ndo nataka.
Unataka afanye nini?
Nataka huyu mama hii kiburi yote ajikune hivi akose kuamini.
Haiwezekani.
Sasa next ni kwako sasa.
Saizi nataka kuona live daktari. Nataka hiyo command.
Ai, mimi hizo zinanishtua kweli. Huyu
Nataka hiyo
Sawa?
mtu mwenye anakaa hivi hata
command. Daktari, nataka ajikune
Unataka ajikune akisema ukweli.
Yes. Nani
akisema
ai, wewe jikune
ajikune?
pali mtoto wa, nataka kila kitu iwekwe wazi.
peke yako.
Mtangojea,
Tafadhali.
Ukora nini?
mtangoja.
Wacha kubembeleza huyu mama.
Ujikune, jikune peke yako.
Unaona si mama mzuri?
Mtangoja, mtangoja.
Kwa nini unaona? Si unaona mama si mzuri?
So huwezi jikuna.
Mtangoja. Kwa nini nijikune?
Utajua ujui.
Sawa.
Nini?
Uko tayari mtoto wangu?
Niko tayari daktari.
Mzae.
Kitu anaweza fanya?
Mzae, utamwambia aseme ukweli ama pia unataka apewe punishment?
Sema ukweli mtu yangu.
Apewe punishment.
Ukweli gani? Sijamalizana na wewe. Ukweli gani?
Unataka kujikuna?
Ukweli gani?
Unataka kujikuna?
Fadhisi, unajua kazi ama ujui?
Siwezi, hakuna kitu wanaweza nifanya.
Unajua kila kitu.
Huyu unamjua yeye?
Tumeshamuona huyu.
Anaweza nifanyia.
Daktari.
Yes.
Daktari.
Yes.
Wacha kusumbuana.
Uko tayari?
Saizi.
Wewe na mtoto itabidi tu.
Nataka live live.
Mtoto na itabidi.
Atajua juu nataka live.
Unaweka command.
Saizi. Hakuna kupoteza.